Aha.
Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza na kuendelea.
Isaya sura ya 60. Aha.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Maana tazama, giza litafunika dunia
Maana tazama, giza litafunika dunia.
na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe
Aha. Bali Bwana atakuja kwako wewe na utukufu wake utaonekana juu yako,
na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa yataijia nuru yako,
na mataifa watajia nuru yako, na wafalme nao wataujia mwangaza wa kuzuka kwako.
na wafalme kujia mwangaza. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe, wana wako watatoka.
Inua macho yako, tazama pande zote, wote wanakusanyika, wanakujia, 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 wanakujia. Anayenielewa achia kiki kama una appreciate maneno hayo, sema fire. Gonga na jirani yako, mwambie baada ya semina hii mimi naangaza.
Mstari wa 4, inua macho yako utazame pande zote,
Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe, na watu watatoka mbali.
wote wanakusanyana wanakujia wewe, wana wako watatoka mbali, binti zako watabeba manyugeni. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari
Kwa kuwa wingi wa mali utageuzwa, utakujia.
utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia.
Utajiri wa mataifa utakuasiria. Leo natangaza kwa jina la Yesu, inuka uangaze, inuka uangaze. Waona Elia, inuka uangaze. Uliyekata tamaa ya maisha, inuka uangaze. Unayenyanyapaliwa kila mara, inuka uangaze. Unaitwa majina ambayo sio yako, inuka uangaze. Aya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 . Anayenielewa sema fire. Pasua. Nampenda Yesu. Mimi binafsi nampenda Yesu. Anasema hao mataifa wataongozana. Nauliza, mnaenda wapi? Kwa Kevi. Mnaenda wapi? Taja jina lako. Mmebeba jeneza? No. Mmebeba mashtaka? No. Mmebeba magonjwa? No. Mlichobeba, mbona na wakuu nao pia? Imekuja na wakuu nao pia? Tunakwenda na mkuu ndio, na wakuu ndio, na wafalme ndio, na majenerali ndio, na watu wakubwa na taifa ndio. Kwa nini mnakwenda? Nyota imeonekana pale, nyota imeonekana pale, kazi imeonekana pale, kipawa kimeonekana pale, uwezo mkubwa umeonekana pale, neema kubwa imeonekana pale, ufanisi umeonekana pale, nguvu yake kubwa imeonekana pale. Sijui kama unanielewa, sema amina. Sema ninainuka, ninaangaza.
Mstari wa 12, kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na mataifa yote wataharibiwa kabisa.
Kwa maana kila taifa na wafalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na mataifa hayo yote wataharibiwa kabisa.
Na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako,
Wale walioiba nyota, waliokutesa, waliokutukana, waliokuasi, waliokuumiza, waliotaka ulie, watakuja kwako, nao watakuja, watakuinamia, na wote waliokudharau.
nao watakuinamia. Nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyuso zao.
Maneno haya yametimia kwako, wainamishe nyuso zao. Ninakutangazia aibu ni mwisho. Anayenielewa sema wanakuja. Huwezi kuwa kwenye maombi ya siku 7 afu uko pale pale. Hatukumuomba Mungu basi, tulikuja kuonesha sanaa. Huwezi kuwa kwenye mwisho wa maombi umeacha kazi, umeacha mapumziko, kwamba leo ni siku mwingine ya kupumzika. Umegaili mitoko, leo ni siku nyingine tunaenda mahala, angalau kidogo baada ya tabu ya wiki nzima upate mahala upumzisha akili yako, halafu Libebe leo, inuka uangaze.